Naam, karibu tena mtazamaji. Sasa tuendeleze taarifa kuhusiana na virusi vya Ebola. Viongozi wa upinzani wamepinga vikali ujenzi wa kituo cha karantini cha Ebola kitakachojengwa kwenye eneo la Laikipia. Viongozi hao wanadai kwamba mradi huo unaweza kuathiri jamii za wenyeji na pia wakapinga vikali wazo la Marekani la kuwaleta raia wake nchini Kenya kwa ajili ya matibabu ya Ebola. Viongozi hao wameahidi kuandaa kikao cha ushirikishwaji wa umma wiki hii ili wakazi wa Laikipia wapate nafasi ya kutoa maoni yao kuhusu mpango huo tata.
So the soldiers are very unhappy, but they have no voice. The people of Laikipia, Dr. Kalonzo, Eugene Wamalwa, have asked us to hold a meeting in Nanyuki to give them opportunity for public participation so that they can express themselves, so that the American government can know what the people of Laikipia feel. Because any decision that can affect people's lives, our constitution provides there must be public participation.
Everyone in this country must come out and defend and say no to it. Because if America itself has refused its own people, how about us here in Kenya?
Serikali hii wajiita Kenya Kwanza, but in this case hawajaweka Kenya Kwanza. They are looking at the American dollars. 1.7 billion is not worth the life of Kenyans. Na hii ndio tunaambia serikali to be responsible to ensure that this does not happen, because are American lives more valuable than Kenyan lives?
Let this thing never even come here. I don't even remember seeing any proper screening at the international airports. Ni watu tu anajaza, anybody can come from anywhere and get into Kenya bila kuulizwa, be check properly the temperatures na kila kitu, hata wakati wa COVID. That kind of vigilance is what we also need as a people.
Na tusalie katika suala lilo hilo.